Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Pastor Benard Joseph wa kanisa la Pentecost Christian Glory Ministry PCGM chini ya Askofu Bishop Ernest John Mwaifani. Siku ya leo nimekuja na ujumbe wa neno la Mungu. Ninataka tushare kidogo maarifa kutoka kwenye neno la Mungu. Na siku ya leo nimekuja na somo linalosema namna ya kuangusha madhabahu za mababa zinazozuia hatima yako. Namna ya kuangusha madhabahu za mababa zinazozuia hatima yako. Moja kwa moja nitaenda kuelezea madhabahu ni nini. Wengi sana tumesikia kuhusu madhabahu. Madhabahu ni nini? Kwanza kabisa nina maana ya zaidi ya tatu au nne zinazoelezea kuhusu madhabahu. Maana ya kwanza, madhabahu ni sehemu ya ibada. Ni sehemu ya ibada ambapo ibada huwa zinafanyika. Lakini maana ya pili, madhabahu ni chanzo cha nguvu. Lakini maana ya tatu, madhabahu ni kiunganishi kati ya mtu na Mungu. Watu huwa wanaunganishwa kupitia madhabahu. Na katika Agano la Kale madhabahu zilikuwa zinajengwa na Mungu alikuwa anasema kupitia watumishi wake kupitia hizo madhabahu. Akawa anazungumza na watu, anasema na Mungu akawatokea manabii pamoja na watumishi wa Mungu akiwepo akina Yakobo na watu wengine wengine kaza wa kaza. Kwa hiyo madhabahu ziko aina mbili za madhabahu. Kwanza kabisa ziko aina mbili za madhabahu. Maana ya kwanza, aina ya kwanza ya madhabahu ni madhabahu za giza, lakini kuna madhabahu za nuru. Madhabahu ya nuru ni madhabahu ambayo inaongozwa na Yesu Kristo aliye hai, lakini madhabahu za giza ni madhabahu ambazo zinaongozwa na ufalme wa Shetani. Madhabahu nyingi sana za Shetani zimekuwa zikifunga watu au zikifunga maisha ya watu washindwe kuendelea au kutoka kwenye hatua moja kwenda hatua nyingine. Wanapojaribu kutoka, madhabahu za giza huwa zinawarudisha kwenye asili ya mahali walikotokea. Ndio maana kuna madhabahu za magonjwa, kuna madhabahu za udhaifu, kuna madhabahu za kuto kusonga mbele, kuna madhabahu za kukwama mahali fulani. Lakini Biblia inasema Yesu Kristo alikuja ili aweze kuzivunja kila kazi za shetani ambazo shetani ameziachilia na kuzileta katikati ya maisha yetu. Tutaenda kusoma katika kitabu cha Mwanzo 12 na ule mstari wa kwanza. Mwanzo 12 na ule mstari wa kwanza. Biblia inasema Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Biblia inazungumza kuhusu habari na historia ya mtumishi wa Mungu aliyekuwa anaitwa Ibrahim. Ibrahim alikuwa na baba yake ambao alikuwa anaabudu madhabahu za giza au madhabahu za Baali. Maandiko anasema madhabahu za baba yake Ibrahim zilikuwa zinamnyima Ibrahim ukuu ulioko ndani yake au uwezo ulio ndani yake. Mungu alipotaka kumbariki Ibrahim alikuwa anashindwa nini? Kwa sababu kuna aina ya madhabahu za giza ambazo baba yake alikuwa anaabudu. Kama tunavyojua, wengi tumetoka sana kwenye madhabahu za giza. Wazazi wetu walikuwa wanaabudu kwenye miti, kwenye mawe, kwenye nini na mahali mahali na mahali pengine. Tumekaa huko tukawa tunatumikishwa na tumekaa kwenye vifungo vya kila aina. Lakini maandiko anasema Bwana akamwambia Abraham, toka wewe. Kwa nini Mungu alimwambia atoke? Alimwambia atoke kwenye madhabahu za giza ambako baba yake alikuwa anaziabudu. Maandiko anasema Mungu alipotaka kumbariki Ibrahim alikuwa anashindwa nini? Kwa sababu mahali alipokuwa ametokea au mahali alipokuwa amekaa kulikuwa kuna madhabahu za Baali. Na baba yake Ibrahim alikuwa anaitwa Tera, alikuwa ni kuhani wa madhabahu za giza. Ko alimnyima Ibrahim zile madhabahu, zikamnyima Ibrahim ule ukuu ulio ndani yake. Maandiko anasema hivi, ndani ya Ibrahim kulikuwa na taifa kubwa, ndani ya Ibrahim kulikuwa na kukuzwa jina, ndani ya Ibrahim kulikuwa na baraka. Ndio maana Biblia inasema, Mungu anamwambia katika ule mstari wa pili, Biblia inasema, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote watabarikiwa. Maandiko anasema Mungu, Ibrahim alipotoka, alipoenda katika nchi ambayo Mungu amemwambia aende, alipotoka kwenye madhabahu ya baba yake, Biblia inasema Mungu akambariki Ibrahim, akampa uzao, akampa mwanaye wa pekee ambaye alikuwa anaitwa Isaka. Mungu akaukuza uzao wa Ibrahim, akalikuza jina lake. Nini? Kuna madhabahu zina uwezo wa kufunga maisha yako, zikanyima ukuu ulio ndani yako. Ndio maana unaweza kuwa unatamani kufika mahali fulani, unatamani uweze kusogea mahali fulani, lakini ipo nguvu ambayo inakurudisha. Kuna watu wengine hawapendi ulevi, kuna watu wengine hawapendi ukahaba, kuna watu wengine hawapendi kulewa, lakini asili ya mahali walipotokea inawanyima ukuu ulio ndani yao. Ndio maana niko hapa kukuambia sai kwamba ndani yako upo ukuu, upo uweza ambao Mungu ameweka ndani yako, lakini shetani anajaribu kuzuia kile kitu ambacho kiko ndani yako. Na niko hapa kukutoa kwenye kila madhabahu za giza. Iwe ni madhabahu zimesababisha ugonjwa, iwe ni madhabahu zimesababisha udhaifu ndani yako, iwe ni madhabahu zimesababisha kuto kufanikiwa, iwe ni madhabahu zimesababisha kutoendelea na kukaa kwenye hali ambayo uko nao. Nimetumwa saa hii nije nikutoe kwenye kila aina ya kifungo, kila madhabahu iliyokuwa imekushikilia, kila aina ya vifungo ambavyo vilikuwa vimekukamata. Wazazi wako walikuwa wanaenda kutoa sadaka kwa miungu mingine ikakufunga usiweze kuendelea, usiweze kusogea. Niko hapa kukuchomoa kwenye kila madhabahu. Maandiko anasema katika kile kitabu cha Waefeso sura ya 2, ukishuka paka ule mstari wa 4 paka wa 5 na wa 6, Biblia inasema alitufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko falme, kuliko mamlaka, kuliko usultani, kuliko kila jina litajwalo katika ulimwengu huu, hata ule ujao pia. Manake nini? Yesu alipokuja kwenye maisha yetu, maisha yetu yakabadilika, yakafanywa upya, yakatengenezwa, tukahamishwa kutoka kwenye vifungo vya adui, tukatolewa katika vifungo ambavyo vilikuwa vimetukandamiza, tukachomoka, tukatolewa hapo. Mungu akatukomboa kupitia damu ya thamani, ambayo hiyo Biblia inasema hatukukombolewa kwa fedha wala kwa dhahabu wala kwa vitu viharibikavyo, ili tuweze kutoka katika namna isiyofaa, bali kwa damu ya mwanakondoo. Ninasema saa hii na wakati huu, upo mkono wa Mungu. Unaposikiliza sauti hii, unaenda kukugusa na kukufungua na kukutoa mahali ulipo. Nini? Mkono wa Mungu si mfupi. Mkono wa Mungu una uwezo wa kuokoa na kukutoa mahali ulipo. Hata kama umekaa, kuna mahali umeshakata tamaa, unaona hakuna njia, hakuna msaada, hakuna tumaini, njia zimeshafungwa, unakaa unajiuliza njia itatokea wapi? Lakini niko hapa sai kukwambia kuna njia ndani ya Yesu Kristo aliye hai. Kuna tumaini ndani ya Yesu Kristo aliye hai. Asante sana. Mungu wa mbinguni akubariki na akutie nguvu, akuongezee neema na uwezo ndani yako. Nitataja namba zangu za simu hapa na Mungu ataendelea kukufungua pale tu utakaponipigia simu, utakapowasiliana na mimi, shida yako itakuwa imeisha. Namba zangu za simu ni 0622 04 0 04 81, 06 22 04 04 81. Mungu akubariki sana.